Kuna mtu mmoja aliniambia, unajua mchungaji, kwa mahubiri yako utakufa njaa. Unavyoniona hapa mimi nimekaa kinjanja hapa. Anasema hakuna mtu atakaye kusaidia wewe, hakuna mtu atakaye kupa sadaka, mahubiri yako ni mawe, ni nini, utakula jeuri yako na nini. Nikamwambia Mungu hajawahi kuacha watu wake. Wewe simama kwenye raini yake, ndani ya hiyo raini kuna mkate. Akasema wewe utafaulu. Na washuhudiaga kila siku, watu wanasema usishuhudie huo ushuhuda. Nawaambia mimi hata mtu aliyeninunulia gari sijawahi kumuona face to face. Alinipigia tu simu akasema, Pastor, kazi yako njema sana, umesaidia maisha yetu, umesaidia ndoa yangu, nini na nini. Akaeleza, akauliza, akasema, ila nataka kujua hivi kwa mahubiri hayo watu wanakutumiaga sadaka kweli? Nikasema mara moja moja. Akasema najua hawezi kukutumia kwa sababu unarusha mawe, nani atahangaika na mrushaji mawe? Akasema wenzio tunawapa, wanatutia nguvu. Bwana atakuonekania, nitarudisha nyota yako. Utafikiri unaifahamu hiyo nyota yenyewe inakaa upande gani? Muulize jirani yako, nyota yako iko upande wa kushoto, kulia? Unayo hapo, iko juu au iko wapi? Yaani watu wanajua kucheza na saikolojia yako ili wakuibie, mpaka uibiwe, mpaka uitikabe, wanakuambia umeibiwa nyota. Kweli? Nyota yenyewe hujawahi kuiona, hata hujui kama unayo. Alafu mtu anasema umeibiwa. Yaani leo hii mtu anakuambia umeibiwa VX yako, wakati hata kakorora, hata kagari kadogo huna. Alafu mtu anakuambia umeibiwa VX. V8. Nimeibiwa V8. Ilikuwepo katika ulimwengu wa roho V8 hapo imeibiwa. Na wewe unaanza na kulia V8 yangu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Mwangalie jirani yako, mwambie una akili nyingi, wanakukuta wapi? Yaani, wanakukamataje? Akili zote hizo mpaka mtu anasema sasa inabidi ulete 100,000 ya Kenya turudishe nyota yako ambayo hata ulikuwa hujaiona. Yaani unarudisha nyota hewa. Nasema kweli, nilete laki, leta laki. Nairudisha. Imeibwa, iko wapi? Iko somewhere, somewhere. Na command inakuja. Kwa hiyo hiyo 100,000 ndio nani fair ya kwenda kuichukulia. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie utadanganywa mpaka lini wewe? Mbona una akili nyingi? Haleluya. Jina la Bwana liwe.